Msikitini hatusimami mpaka watu wa aina tatu
واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
hawa wakisali sala zao sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.
قم للصلاة وأدها واقصد رضا رب العباد، إن الصلاة هي الضياء، هي الحياة، هي العماد.
Misikiti inakuwa na fujo, msikiti mbele anasukwa au.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na dini yetu na hasa katika masala ya swala. Ndugu zangu katika imani, katika kipindi kilichotangulia tulikumbushana baadhi ya mambo ambayo sio vizuri mwenye kusali kuyafanya ndani ya sala yake. Katika jambo la mwisho ambalo tumekumbushana katika kipindi kilichotangulia ilikuwa ni kurukuu kabla ya kufika kwenye safu. Tukasema ni kitendo ambacho alikifanya sahaba mtukufu Abi Bakrata radhiyallahu anhu wa arda, kwamba yeye siku moja alienda msikitini akamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam anasalisha, halafu Mtume yupo kwenye rukuu. Huyu sahaba alipoingia, mawazo yakamjia kwamba mimi nikienda mpaka kwenye ile safu na mimi nikirukuu nitakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshainuka, kwa hiyo hii safu, hii rakaa itakuwa imenipita. Kwa hiyo yeye akarukuu kabla ya kufika katika safu. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema sami Allahu liman hamida, huyu sahaba naye akainuka akaanza anatembea mpaka akafika katika safu. Sala ilipomalizika, huyu sahaba akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama jambo ambalo amefanya. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwombea dua na akamwambia kwamba zadakallahu hirsa wala taud, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie pupa, hirsi iliyokuwa nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuzidishie katika kuwahi jamaa, lakini hiki kitendo ambacho umefanya usirudi tena kukifanya mara nyingine. Hii ni tofauti, ndugu zangu Waislamu, ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama na Waislamu wa zama tulizo nazo. Sahaba anapofanya kitu basi Anaenda anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi nimefanya kitu fulani. Mtume anasema naam, hicho kitu ni sahihi, ni sheria. Hapana, hicho kitu haifai. Kama huyo sahaba, kwamba hili jambo ambalo umefanya sio vizuri kulifanya, usirudi kufanya tena. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, miongoni mwa makosa ni Muislamu kurukuu kabla ya kufika katika safu. Kuna wengine anarukuu, imamu yupo katika rukuu na yeye anaingia anarukuu. Sasa imamu kabla ya kuinuka sema Allahu liman hamida, yepo rukuu, anaenda anatembea mpaka anajiunga katika safu. Vile vile ni miongoni mwa mambo ambayo hayafai ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo vile vile hayafai, as-salatu fil masjid liman akala al-basalu wath-thawmu au al-kurrath, lihadithi Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala man akala thawman au basalan falyatazilna au liyatazil masjidana waliyaq'ud fi baitihi. Wa fi lafdhin limuslim fa innal malaika tataadha mimma yataadha minhu al-insan. Wa fi lafdhin limuslim man akala al-basal والثوم والكراث فلا يقربن مسجدنا فإن الملائكة تتآذى مما يتأذى منه بنو آدم. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Ndugu zangu Waislam, katika mambo ambayo mtu ambaye anataka kuswali jamaa, anataka kwenda kusalia msikitini, basi ajitahidi asiwi amekula vitunguu maji au vitunguu saumu, au kula kitu chochote ambacho kina harufu, harufu ambayo jirani yako itamuudhi. Ikafikia akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mtu ambaye amekula vitunguu basi asifiki katika msikiti wetu kuja kusali, ajiepushe, asije katika msikiti wetu, asalie msikiti mwingine, au fi baiti, akasalie nyumbani kwake. Islam ni maneno mazito haya, inafikia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafahamika ubora wa kusalia msikitini, ubora wa kusali katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni sawasawa na sala 100, sala 1000. Mtu ambaye akisali sala moja katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama anapata thawabu sawasawa na mtu ambaye amesali katika misikiti mingine sala 1000. Mtu ambaye akisali katika msikiti wa Maka ni sawasawa na mtu ambaye amesali katika misikiti mingine tofauti na msikiti wa Mtume sala 100,000. Katika msikiti wa Mtume ni sawasawa na mtu ambaye amesali sala 100. Mtu ambaye akisali katika msikiti wa Baitul Maqdis Palestina sawasawa na mtu ambaye amesali sala 500. Sasa angalia huu ubora wa kusalia katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye amekula vitunguu basi vitunguu saumu, kwa sababu vina harufu. Kila mtu anafahamu harufu ya vitunguu saumu. Mtu akila vitunguu saumu asije akasali msikitini. Sio msikiti tu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, msikiti wowote ule.
Sababu ile harufu unawauza yenye kusali. Na zama tulizo nazo ndugu zangu Waislamu, kuna balaa imeingia ya sigara. Sigara Waislamu ni mtihani mkubwa, ni balaa ambayo imeingia katika zama tulizo nazo. Waislamu, sigara sio makuruhu kwamba ni karaha. Karaha unafanya haupati dhambi, na ukiacha unapata thawabu. Hapana Waislamu, sigara ni haramu. Kwa sababu gani? Ukiangalia dalili za kisheria, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, Surat al-Baqara. Hii mikono yenu hii msifanyi mambo ambayo yatakuja kuwaangamiza. Sigara unaishika na mkono, unaiweka mdomoni, mtu unakula moshi, halafu angalia ndani ya mwili ule moshi kazi gani ambayo inaenda kufanya. Sigara inasababisha kansa. Sigara maini yanaoza, mapafu yanaharibika, utembeaji wa damu inakuwa tabu, mapigo ya moyo yanazidi, moyo unatanuka. Sigara inasababisha kansa. Balaa zote zinapatikana katika sigara. Sasa angalia ile harufu ya sigara, alafu mtu unakuja kusali ndio umemaliza. Mwingine anavuta sigara, akimaliza kuvuta sigara anachukua maji anasukutua, alafu anaingia katika sala. Mwili mzima unanuka sigara, unawaudhi wenye kusali. Wenye kusali wanaudhika kama wanavyoudhika malaika. Fa innal malaika tataadha mimma yataadha minhu banu Adam. Malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanachukizwa, wanachukia na mambo ambayo yanawachukiza wanadamu. Mtu mwenye busara, mtu mzima anaichukia sigara na malaika wanaichukia sigara. Muislamu wa kweli anaichukia sigara na malaika wanaichukia sigara. Kwa hiyo mvuta sigara asiwaudhi watu msikitini, asiwaudhi watu msikitini. Angalia meno ya mvuta sigara, meno yameshaoza, meno yana kansa ya mvuta sigara, meno tafikiri yamepigwa na radu. Ndugu zangu katika imani, wavuta sigara muombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie muache sigara. Sigara ni uchafu. Laiti ukiangalia we mwanadamu mvuta sigara, namna gani sigara inatengenezwa, hauwezi ukavuta sigara. Kemikali zinawekwa ndani ya sigara mpaka sigara kukamilika. Sigara ile sumu imejaa mle ndani mle. Kuna mtu mmoja Saudi Arabia alikuwa anavuta sigara akapata kansa ya koo, wakamfanyia operation, wakampasua hapa, tundu limekubwa shingoni hapa sababu ya sigara. Sigara haifai kwa Muislamu. Hizi ni mbinu za makafiri ndugu zangu katika imani. Na wewe Muislamu ambaye una duka, usiuze sigara. Ukiuza sigara kwenye duka lako unapata madhambi. Haifai Muislamu kufanya hii biashara. Ndugu zangu katika imani, mvuta sigara, kuna mmoja ananiambia ajabu ya mvuta sigara, baada ya kuangalia kinywa chake, kinywa kinanuka. Kwa kweli wanawake ambao wameolewa na wavuta sigara, kwa kweli wana subra ya hali ya juu. Wana subra ya hali ya juu. Unajifunika shuka moja na mme wako, harufu yote ni sigara tupu. Mwenyezi Mungu ajalie muendelee na subra wa kina mama. Mvuta sigara na ule mnywa pombe, la ilaha illa Allah, harufu mtindo mmoja. Kale mvuta sigara, kinywa kimeoza, kinywa chake, mdomo wake unanuka, meno ameshabadili rangi, hata upige mswaki kiasi gani meno hayabadiliki.
Meno ameshapigwa na radi. Wakwambia mvuta sigara, mvua ikianza kunyesha, yale manyunyu ya mwanzo mwanzo yakimdondokea mvuta sigara, ukimwangalia hapa nyuma hapa mgongoni, unaona moshi unatoka, halafu ule moshi unatoa harufu mbaya. Haya ni mambo ambayo anapata mvuta sigara, ananuka kabla ya kufika kaburini. Ndugu zangu katika imani, wale wavuta sigara wajitahidi waache sigara. Na unakuta mvuta sigara mwezi wa Ramadhani anapata tabu, kutwa nzima amejiziwia na sigara, lakini adhana anasubiria adhana ya magharibi, bado dakika moja waadhini, na yeye anaanza kuwasha sigara yake. Bado sekunde kadhaa waadhini, sigara ipo mdomoni. Mwadhini akianza na Allahu Akbar, na yeye sigara anaweka mdomoni. Mtu anaanzia kufuturu sigara. Hii ni hasara ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo sio vizuri mtu kulifanya ni mtu ana usingizi halafu eti asali aliyekuwa ipo anasinzia, jambo ambalo halifai. Wanachuoni wanasema ni wengine ni baadhi ya sala za sunna, kwa maana sala ya sunna usisali aliyekuwa una usingizi. Wengine wakasema hata sala ya faradhi kama usingizi ni mkali, basi unaona hauwezi ukaisali ile sala vizuri, afadhali ulale kidogo, usingizi ukipungua uje usali. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Bi Aisha radhiyallahu anha, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala idha naisa ahadukum fi salah falyarqud hatta yadhhab anhu an-nawm fa inna ahadakum idha salla wa huwa na'is la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubbu nafsahu. Walihadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu idha qama ahadukum min al-layli fastajama al-Qur'an ala lisanihi falam yadri ma yaqul falyattaji'. Hadithi ya kwanza ya Abi Aisha kaipokea Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, na hadithi hii ya Abi Huraira kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi ya Abi Aisha radhiallahu anha ya kwamba mmoja wenu atapokuwa na usingizi ndani ya sala, basi aache kusali aende akalale. Unaona, hapana, mimi siwezi nikamaliza sala. Mtu anasali anasinzia, yupo ndani ya sala, basi acha sala, nenda ukalale mpaka usingizi utapomalizika, basi ndio utakuja utasali. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, mmoja wenu ataposimama usiku anataka kusali, wakati anasoma Qur'ani, anasoma Qur'ani ipo anasali, ulimi unakuwa ni mzito. Ulimi ni mzito kwa usingizi. Anasali, anasoma kul Allahu ahad, Allahu samad, anasinzia, anashtuka. Hii hali ikikutokea, acha kusali, nenda ukaendelee na usingizi. Usingizi ukipungua utarudi utasali. Katika hadithi ya Abi Aisha radhiallahu anha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, la'allahu yadhhabu yastaghfiru fayasubbu nafsa. Inawezekana uko unasali eti unamwomba Mwenyezi Mungu msamaha, kumbe unajitukana mwenyewe, kumbe unajiombea dua ambayo kuko unasali. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya usingizi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, katika mambo ambayo ni vizuri Muislamu yakimfika ajitahidi Ajitahidi asiyafanye ni mtu usingizi ukiwa ni mzito kwake. Usingizi ni mzito, basi lala kwanza, usingizi ukipungua njoo tawadha uswali. Usisali hali ya kuwa uko unasinzia, hapana, sio vizuri. Utakuja utajitukana mwenyewe, au unaweza ukajiombea dua mbaya bila kujijua. Upo katika tahiyatu ndani ya sala, uko unasinzia, atahiyatu lillahi wassalam, mpaka unashtuka au unasinzia. Usingizi ni mzito, unaweza ukajitukana kwamba uko unaomba dua, kumbe unajiombea dua mbaya, unajiombea dua mbaya huku unasali. Kwa hiyo ni vizuri upunguze usingizi. Usingizi ukimalizika basi ndio utakuja utasali. Jambo lingine ndugu zangu katika imani, kuna mambo ambayo ukiyafanya ndani ya sala, sala inaharibika moja kwa moja, sala inakuwa ni batili. Mambo ambayo wanachuoni wanaita kwamba ni miongoni mwa almubtilatu sala, mambo ambayo yanabatilisha sala. Sala inakuwa ni batili, inatakiwa uanze tena upya, uanze alifu, uanze a. Katika hayo mambo ni alkalamu. Mtu unasali alafu unaongea amdan, kwa makusudi, ni jambo ambalo sala ya mtu inabatilika. Katika hadithi ya Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu qal kunna natakallam fi salati yukallimu ar-rajulu sahibahu wa huwa ila janbihi fi salati hatta nazalat qumu lillahi qanitin fa umirna bisukut wa nuhina anil kalam. ولحديث معاوية ابن الحكم رضي الله عنه وفيه إن هذه الصلاة لا يصلح فيها شيء من كلام الناس إنما هو التسبيح والتكبير وقراءة القرآن. ولحديث عبد الله رضي الله عنه قال كنا نسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في الصلاة فيرد علينا فلما رجعنا من عند النجاشي سلمنا عليه فلم يرد علينا فقلنا يا رسول الله كنا نسلم عليك في الصلاة فترد علينا فقال إن في الصلاة شغلا. Ndugu zangu katika imani, hii hadithi ya Abdullahi kaipokea al-Imamu Muslim, na vile vile hadithi ya Muawiya ibn Hakam kaipokea vile vile Imamu Muslim, na vile vile hadithi ya Zaid ibn Arqam vile vile kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama ya kwamba katika hii hadithi ya Zaidi, kunna natakalam fi salati, tulikuwa tunaongea katika sala. Na hii ni mwanzo wa swala, watu walikuwa wanaruhusiwa kuongea. Mtu anakuja msikitini anakuta watu wako kwenye safu, na yeye anajiunga katika safu, anamuuliza mwenzake, hii ni rakaa ya ngapi? Hii ni rakaa ya pili. Basi ni anajua ni ya pili kwamba kuna rakaa moja imeshampita. Hii ni rakaa ya ngapi? Ndio tunamalizia ya mwisho hivi. Kumbe anajua mtu kama ni sala ya rakaa 4 ameshachelewa rakaa 3. Kama ni sala ya rakaa 3 ameshachelewa rakaa 2. Au kama ni alfajiri anamkuta imamu yuko anasoma, anamuuliza mwenzake, ewa hii ni rakaa ya ngapi? Hii ndio rakaa ya mwisho hii. Anajua rakaa moja imeshampita. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni hivi.
Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha aya ndani ya Qur'ani ya kuwakataza maneno, qumu lillahi qanitin. Mnaposimama katika sala, kwanza katika sala msimame kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muwe katika unyenyekevu. Maneno ya nje acheni sasa, ya kumuuliza mtu mambo ya sala, mambo ya nini, hapana. Kwa maneno ilikuwa ni mutlaq, yanaruhusiwa katika sala. Mtu yuko na ahadi na mwenzake, akimwona katika sala anamfuata, bwana, ukimaliza kusali unisubiri, mimi ndio nimeingia hivi. Baada ya kuteremka hii aya qumu lillahi qanitin katika surati al-Baqara aya 238, anasema fa umirna bisukut, tukaamrishwa tunyamanze, wanuhina an kalam, na tukakatazwa kuongea. Katika hadithi ya Muawiya bin Hakam radhiallahu anhu, siku moja alikuwa anasali. Wakati anasali mtu mmoja akatoa chafya che ndani ya sala, akageuka akasema yarhamukallah. Watu wakaanza kumwangalia ndani ya sala, kwa sababu kipindi hicho ilikuwa inaruhusiwa. Akasema, mbona mnaniangalia ndani ya sala, mnanitolea macho? Baada ya sala Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba katika sala haparuhusiwi maneno. Maneno ya watu ndani ya sala hayaruhusiwi, isipokuwa ndani ya sala panaruhusiwa ni tasbih, kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na qiraati al-Qur'ani, na kumtaja na kusoma Qur'ani. Kwa hiyo katika sala, ndugu zangu katika imani, maneno mtu akisema sala ya mtu inabatilika. Vile vile katika hadithi ya Abdallah wanasema ya kwamba tulikuwa mwanzoni tunamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya sala na Mtume anajibu. Tunatoa salamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anajibu. Lakini baadaye tulipotoka Habashi katika mfalme wa Najashi radhiallahu anhu wa rahimahu, tuliporudi tulikuwa tukimtolea salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam haitiki. Baada ya sala tunamuuliza Mtume, tulikuwa tunakutolea salamu unaitika hivi au uitiki? Anasema yeye, katika sala kuna shughuli, kuna mambo mengine ambayo inatakiwa mtu aseme tofauti na hayo maneno ya salamu. Kwa hiyo na salamu ikawa tena mtu akitolewa ndani ya sala mtu haitiki salamu. Katika mtu akiingia msikitini anaruhusiwa kutoa salamu. Namna gani atajibu? Insha Allah katika kipindi kinachokuja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tutakumbushana. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu, Mwenyezi Mungu atukubalie sala zetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu akipenda tutakutana katika kipindi kinachokuja. Kwa haya machache ninasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana wanapokimu sala basi maamuma aketi msikitini asisimame mpaka watu wa aina tatu. Hawa wakisali sala zao na sio kama tunavyofanya katika misikiti yetu.